Ya TBC Kagera.
Mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini zimesababisha uharibifu wa miundombinu hasa barabara katika wilaya ya Lushoto mkoani Tanga, jambo linalosababisha barabara nyingi kupitika kwa tabu. Hali hiyo imebainika wakati wa mbio za Mwenge katika halmashauri ya Bumbuli wilayani Lushoto wakati wa ufunguzi wa nyumba 6 za watumishi zilizojengwa na serikali ili kusogeza huduma karibu na wananchi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela.
Mvua zinazoendelea kunyesha nchini kote hazizuii safari ya mbio za Mwenge wa Uhuru kuendelea licha ya changamoto ya barabara wanayokutana nayo katika baadhi ya maeneo kama inavyoonekana katika halmashauri ya Bumbuli. Na mara baada ya uzinduzi wa nyumba 6 za watumishi zilizojengwa na serikali, ndipo kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2016 George Mbijima akawa na neno kwa watumishi.
Watumishi wa serikali tumekuwa tukinyoshewa vidole kuhusiana na namna tunavyowatumikia Watanzania hawa. Majengo haya yawe chachu kwamba Watanzania wa Bumbuli watapata huduma zinazotakiwa. Ile kuzungushwa na kuja natafuta huduma, nataka muone afisa elimu, anaambiwa afisa elimu yupo Lushoto kwa sababu ndiko anakoishi. Naamini baada ya kwanza kutumika basi haitatokea hivyo.
Beatrice Msomisi ni mkurugenzi wa halmashauri ya Bumbuli. Hapa anaelezea gharama ya ujenzi wa nyumba hizo na namna zitakavyowasaidia.
Ujenzi wa nyumba hizi 6 za watumishi hadi kukamilika zimegharimu kiasi cha shilingi milioni 371 na laki 1. Nyumba hizi zitatusaidia watumishi kuwa na mazingira bora zaidi ya kuishi, hivyo kuongeza hali ya kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, hasa kwa ajili ya hii halmashauri ambayo ndio inaanza sasa hivi.
Adinani Mwenda na Fatuma Mrope ni miongoni mwa watumishi wa halmashauri ya Bumbuli na wakawa na neno kwa serikali.
Tunaishukuru serikali kwa kutuletea mradi huu wa nyumba 6 za watumishi ambazo sasa hivi kwa muda tunazitumia kama ofisi, lakini baada ya muda watumishi watakuwa kwenye nyumba hizi ambazo wataishi vizuri na kutoa huduma kwa wananchi vizuri. Tunaishukuru sana, asante sana.
Tunatoa shukrani kwa kupata hizi nyumba, sababu hizi nyumba ni msingi mzuri wa watumishi. Unajua mtumishi ili afanye kazi vizuri anatakiwa akae sehemu nzuri, lakini pia sababu jengo la halmashauri pia litakuwa katika maeneo haya, watumishi watakuwa ni vizuri kufika kazini pamoja na kufanya kazi kwa wakati.
Nikiripoti kutoka Bumbuli, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.